Mbona unatabasamu halafu tabasamu lenyewe kabisa naonyesha lina furaha ndani yake? Hebu tueleze wanao.
Nina furaha kwa sababu sina miadi yoyote ya kama kuna mtu atanitumia pesa. Sasa naona kuna pesa imeingia humu kwenye simu yangu, ndio maana nafurahi.
Ah, uamala au sio? Sasa bi mkubwa, hiyo sio ya kuichelewesha. Fanya mpango tukaitoe. Hiyo riziki yani. Unaweza kusikia eti Mungu akasema hiyo riziki yako hapana bi mkubwa. Sasa fanya mpango tukaitoe.
Lakini mimi naona kama kuna mtu kakosea hiyo hela. Kwa hiyo kama vipi naona bora tumrudishie tu.
Kaka, huruma sio malezi. Afu mbona kwa na huruma huruma wewe? Wa bi mkubwa, lete simu.
Hivyo mama, una uhakika hela anaenda kutoa kweli itakuja hapa?
Sina hakika, hebu mfuatilie mdogo wako kwanza.
Oa ndugu zangu, mbona kama ipo kitea yani, yani kifofo.
Unasikia mdogo wangu? Yaani ni cheche chele ya chele. Mambo ni vagalanti. Ninapokuambia hapa utumbo unaunguruma, yani kaa chura. Nimejaribu kumpigia simu mwanangu Alidadi Mapiano. Ameniambia anastandishia vipengele katika simu yangu, lakini na bado naona shughuli hakuna.
Kubardas dayo ya masoja mwenye mwanangu Senga ameniambia atanitumia hela hapa, lakini sasa hivi mpaka sasa yenyewe hajachekeresha bado. Hapa yenyewe sound ni ya nyenze bado hajawa sound ya bufa. Unasemaje? Babrai.
Kabisa.
Ya, ndo kama hivyo. Yaani tulivyokuona yani mawazo yetu yote yanakuangalia wewe ujue.
Hakika.
Swala dogo sana la kuchekecha kaka, si unajua? Oa, kuna mshamba kajipitisha kona kona anavyokuambia. Si unajua? Katuma hela kwa bi mkubwa. Alafu bi mkubwa ile anashangaa shangaa eti anafurahi furahi. Tu unajua nikamwambia bibi mkubwa, lete simu hiyo ninge nayo kati nikatoa hela. Hapa wenyewe nakwambia nimempola. Tunafanyaje? Tunaishi vipi yani?
Kwisha.
Assalamu alaikum jamia. Ndugu zangu, iko mnachotaka kukifanya mnakosea sana, kwa sababu kwa umri wenu nyinyi bado ni vijana, mlitakiwa kukaa kupambana, mfanye kazi, lakini sio kukaa maskani alafu mlalamike njaa. Inaonekana kama vile Mwenyezi Mungu nyinyi hajawapa neema wakati viungo vyenu vinafanya kazi, hususan kama wewe kijana ambaye umeenda kumtapeli simu mama yako, alafu unakuja hapa maskani ili ukatoe pesa iliyoingia kwenye hiyo simu. Huwezi jua huyo aliyekosea ana shida gani, pengine aliyekuwa anamtumia mama yake ni mgonjwa. Hebu vuta picha kama ni wewe, ungekuwa unafanya nini? Hizo zinakuwa ni tamaa ndogo ndogo. Hapo leo ngoja niwape kisa kidogo. Kuna bwana mmoja alikuwa ni dereva bodaboda, lakini alifanya kazi hiyo kwa muda mrefu, akabahatika kujenga, akawa anatafuta pesa ya kuwekeza mabati. Kwa tamaa ndogo ndogo, anakaa Chamazi, ilisababisha akapostiwa. Kwa hiyo tuwe makini vijana, tuwe makini, kupostiwa sio kuzuri, tupambane.
Sikiliza, hekima na busara zilimponza Mzee Musa. Mzee Musa alipoteza kila kitu bila kujua. Hivyo cha kukushauri na kukuelekeza tu kistaarabu.
Mungu anaweza akakupa sauti nzuri, akakupa sura nzuri, alafu ukamwetia kwamba wewe ni msela. Bado sio msela, bado. Kama unaona mimi niliongea hayana maana, tutakutana yaumul kiyama. Hiyo ndio siku kila mmoja kitazungumza kiungo chake. Wewe leo unaniona mimi sina maana, basi mdomo wako utazungumza siku hiyo.
Hey, Babrai. Changanya.
Sawa, insha Allah. Mimi nawaacha marasta kama mtengeneza sufuria mbovu.
Sasa kaka zangu, tunafanyaje? Ile dusko ndo lipo kwenye simu. Tunatoa tutoi, tufe na njaa tusife. Mwenyewe tukatoa eh.
Mwendo mdogo wangu, mwendo.
Yaani imekuwa kama heri Shami kukutana na wewe. Yaani nimezunguka muda mrefu namtafuta mdogo wangu Zungu. Umebahatika kumuona?
Zungu?
Yeah.
Zungu nimemuona. Yupo kwa kina Bazuka. Nimemuona Bazuka, Machete, Isa na huyo Zungu mwenyewe.
Muda huu.
Ndiyo, ila walikuwa wameyumba sana. Yaani wanayumba kama hawako sawa. Sijajua kuna shida gani. Vipi kwenu nyie kuna usalama?
Kuna usalama.
Kabisa?
Salama kabisa.
Ah, sawa.
Bah, sawa nashukuru.
Ndugu yako umemwona?
Ya mama, nimebahatika kukutana naye, lakini hali nilokutana nayo, yani amelewa chakali. Yani paka amezima. Yani nilichobahatika mimi ni kuchukua tu simu yako basi.
Zungu jamani, usitaki kuniambia ile hela aloenda kutoa kwenye simu ndo ameelewa namna hiyo jamani.
Ya mama, sasa unadhani atazipata wapi hela? Afanye kazi, yupo tu nyumbani muda wote kalala. Ndio hivyo, katoa hela kwenye simu yako ndo kaenda kufanya hayo matanuzi. Na bahati nzuri hapa simu yako inaita mama.
Halo, eh. Ndio muamala nimeuona kwenye simu na sikujua nani ambaye ametuma hii pesa eh. Sawa sawa, nimekuelewa, nitakupigia.
Mama, si nilikwambia mimi? Hiyo hela una uhakika nayo? Si umeona Zungu kachukua hiyo hela akaenda kufanya matanuzi, sasa hivi msala unakuangukia wewe.
Sasa unafikiri mimi nitafanyaje? Wakati anachukua simu ulikuwa wapi? Tulikuwa wote hapa.
Hamna mama, yaani watoto wenu hao wa mwisho mnawalea lea kimayai. Sisi watoto wa kwanza hatuthaminiki kabisa.
Hii changamoto hii. Mimi nitapata wapi hii pesa ya kumpa huyu baba watu akamtibia mgonjwa wake ya Rabi mimi jamani? Mbona mtoto amenitafutia kizaazaa mimi?